Sunnatihi ila yawmi ddin, amma ba'd. Zangu katika wakati huu mfupi nitapenda tusomeane hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo imebeba maneno mazito sana kwa kila ambaye anatarajia kheri. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa kila ambaye anamtarajia Allah akutane naye hali ya kuwa salama na anahitaji kupata nafasi nzuri siku ya Kiyama, basi atanabbah katika hadithi hii ambayo tutasomeana katika wakati huu. Hadithi hii anaitoa al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, kadhalika anaitoa al-Imamu Tabarani rahimahullah, kadhalika anaitoa al-Imamu Ibn Hibban. Anasema Abu Tha'labata al-Khashni radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna ahabbakum ilayya, hakika mtu anayependeza zaidi kwangu mimi miongoni mwenu nyinyi Waislamu, mtu ninayempenda zaidi, wa aqrabakum minni fil akhirah, na mtu huyo ndiye atakayekuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama. Pahala hapa akisikia Muislamu nafasi mbili hizi, ni pahala ambapo apanie mwenye kupania nini? Kupata mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku ambayo hakuna siku badala yake. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni yawm alqiyama, hakika mpenzi ninayempenda zaidi miongoni mwenu naye atakuwa karibu zaidi na mimi fil akhirah, siku ya Kiyama. Mahasinukum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia nzuri kuliko nyote, watu wakafurahia uwepo wake, watu wakafurahia kuzungumza kwake. Akija fulani akizungumza hapa, wallahi vifua vitafurahi na watu wote watajia bashasha. Huyu ndiye ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akageuza upande wa pili Rasulullah anasema, wa inna abghadhakum ilayya, na kwa hakika wanaochukiza zaidi kwangu mimi, siwapendi, sitaki hata kuwaona. Wa ab'adakum minni fil akhirah, na hawa ndio watakuwa mbali zaidi na mimi siku ya Kiyama. Na pahala hapa vile vile Muislamu akipasikia lazima awe makini. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza, kuchukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hampendi. La pili, kuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ambayo hakuna kesho. Kama utatarajia kwamba leo niko mbali naye, kesho insha Allah nitakuwa karibu naye, ni hiyo hiyo. Abadakum minni fil akhirah, atakuwa mbali na mimi katika siku ya akhira. Aswaukum khuluqa, ni mwenye tabia mbaya miongoni mwenu. Tabia mbaya zipi ambazo anazikusudia katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tukichukua hadithi na kusanya tabia mbaya kwa ujumla, ila kuna jambo hapa katika hadithi hii Mtume anataka kulihusisha. Hili jambo baya sana na litawaweka watu katika nafasi mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo ambalo nataka tulizingatie katika kikao hiki. Jambo gani? Mtume akaanza kutaja sifa za hawa watu wenye tabia mbaya ambao hawapendi na watakuwa mbali naye siku ya Kiyama. Na'udhu billahi an nakuna min haula. Sifa yao ya kwanza, athartharun, ni watu waropokaji sana, ni watu wasiochunga ndimi zao katika maneno. Athartharun, wanazungumza katika vikao mbalimbali bila ya mipaka, na hiyo ikapelekea ndani yake kukawa na uongo bila ya kujali, ndani yake kukawa kuna matani na masahara na mzaha unaovuka mpaka, watu wakatajiana aibu.
Na wengine kuropokwa kwao mpaka aibu za mke wake mtu akawa anazitaja mbele za watu, au mwanamke anataja aibu za mume wake. Athartharun, watu wenye tabia mbaya. Miongoni mwa tabia hizo ni uropokaji, watu wenye kuropokwa bila ya kuchunga mpaka. Akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam almutafaihiqun, anazidi kuendelea, yani mutafaihiq ni mtu ambaye anajaza kinywa chake maneno, no limit, anaongea tu, anaongea tu. Almutashaddiqun, yani almutafaihiqun, watu wenye kujaza vinywa vyao maneno. Katika riwaya ya al-Imamu Tirmidhi kwenye hadithi hii kuna maneno yamezidi. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad alimna athartharun walmutashaddiqun fama almutafaiqihuna ya Rasul Allah, fama almutafaihiquna ya Rasul Allah. Tunawajua athartharun, maana yake tunafahamu waropokaji, watu ambao hawana limit katika maneno yao, tushawafahamu. Kadhalika maana ya neno almutashaddiqun tushawafahamu, lakini hili neno almutafaihiqun ni nani hawa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifasiri akasema, almutakabbirun ni wale ambao wanatoa maneno mengi katika vinywa vyao, kisha maneno yao yakabeba kiburi, kuwakejeli wengine, kuwadharau wengine, kwamba wote hawana maana isipokuwa yeye, kwa maneno yake mabovu. Huyu anazidi kuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kulikamilisha hili kwenye tabia hii mbaya ambayo ndani ya hadithi imesemwa ni watu wanaochukiza mbele ya Rasulullah na ni watu watakaokuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na sahaba wake akaulizwa, ya Rasulullah, niambie mambo ambayo yataniweka zaidi na pepo ya Allah na yataniweka mbali na moto wa Allah. Rasulullah akamjibu majawabu yake aliyomjibu, mwisho akamwambia, je, nisikwambie kitu ambacho kitakuwa na uwezo wa kukontrol yote haya niliyokwambia? Kontrola wa mambo yatakayokukurubisha wewe kwenye pepo na yatakayokuweka mbali wewe na moto, kontrola ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akashika ulimi, amsik alayka hadha, huu kamata, dhibiti ulimi wako, siwe mropokaji ropokaji, usiwe ni mwenye kuzungumza zungumza kila kitu tu, chunga mipaka ya maneno yako. Huu ndiyo kontrola wa yote. Sahaba huyu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sisi tutaadhibiwa na Allah kwa sababu ya maneno tunayoyatamka? Rasulullah akamwambia, thaqilatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako e Muadh. Hivi wewe mwanafunzi wangu mimi unaniuliza swali kama hilo, kwamba eti watu wataadhibiwa kwa maneno wanayoyatoa katika ndimi zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, wa hal yakubbu nnasa fi nnari illa hasaidu alsinatihim, je, unafikiri kuna jambo litakalo wagaragaza na kuwaburuza watu kwa wingi katika moto wa Jahannam isipokuwa machumo ya ndimi zao? Ndimi hizi zitawaburuta watu sana katika moto wa Jahannam. Ndimi hizi, uropokaji, watu kuto kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutawaweka mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutawasababishia Mtume sallallahu alaihi wasallam awachukie. Naifunga kalima yangu hii kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuulizwa na sahaba wake, akampa jawabu lifuatalo, akamwambia, katika wema, ili uwe mwema, miongoni mwa wema, ikamate definition hii au ikamate ibara hii, itakusaidia katika maisha yako wewe. La yazalu lisanuka ratban an dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa na rutba katika jambo la kumtaja Allah. Hili litakufanya wewe wakati watu wanazungumza yasiyokuwa na mipaka, mambo ya ovyo, wewe utaona tabu, niache mimi kufanya dhikri niendelee kuzungumza mazungumzo haya? Ala, sifanye. Ulimi ukiwa na rutba, la yazalu lisanuka ratban an dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa na rutba juu ya jambo la kumtaja Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni hadithi ambayo ina faida nyingi wanaoviona wamezielezea, lakini itoshe kuwa ndani yake kuna mahimizo na ndani yake kuna makatazo. Mahimizo ya nini? Mahimizo ya watu kuwa na tabia nzuri Na miongoni mwa tabia hizo ni kudhibiti ulimi na makatazo ya watu kuwa na tabia mbaya, na miongoni mwa tabia mbaya hizo ni watu kuwa hawachungi vile wanavyovitoa katika vinywa vyao. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khaira.